Bado tunaendelea kupita kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi wa Tanzania, kukusanya maoni juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alizoanzia katika kata ya Kibaoni pale katika halmashauri ya mji wa Ifakara. Sasa T.R Msigwa yupo katika bonde hili la Kilombero na lengo kubwa ni kutaka kukusanya maoni, kujua wananchi wa Tanzania, wana Kilombero, watu wa bonde la Kilombero kwa ujumla wana maoni gani juu ya dawa ya 4A9. Na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza, na pembeni yangu nipo na moja kati ya kijana ambaye pia atakwenda kutoa maoni juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Kijana, habari bwana ya kazi?
Salama, habari kwako?
Safi. Ningependa kufahamu tunazungumza na nani?
Naongea na Julius Martin.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa Ifakara Kionjo.
Sawa. Na hapa upo kwa ajili ya shughuli.
Ya, kama unavyoona napambana hapa, tunahangaika, ndio mishe zetu za kila siku.
Kiujumla kazi unaionaje?
Kazi hivyo hivyo, changamoto zipo, ili mradi tupate chochote kitu, ndio hivyo tunahangaika, ndio mishughuliko ya kila siku.
Sawa. Huko ambako unaishi kama ulivyosema, umeoa au upo tu wewe mwenyewe?
Kuoa bado sijabahatika, ila ndio hivyo, si unajua maisha ya vijana.
Mungu akijalia mambo yatakaa sawa.
Ya.
Timu ya 4A9 inapita na kusanya maoni kwa Watanzania juu ya dawa ya 4A9 ambayo ilianzia tafiti zake hapa Ifakara katika kata ya Kibaoni. Je, wewe ukiwa kama mwananchi wa Tanzania unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Kuhusu 4A9 tumeanza kuisikia muda mrefu, sio kwamba ni ya mwaka jana mwaka juzi. Ni siku nyingi kidogo, ndani ya miaka kadhaa tushawahi kuisikia sana. Mimi binafsi sijawahi kuitumia na sijawahi kuishuhudia, ila naisikia sana kwenye maredio wapi wakitangaza tangaza sana tangu kipindi hicho cha Haji Mpapai nani, ndio hivyo.
Sasa timu inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania. Je, wewe ukiwa kama Mtanzania una maoni gani juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa?
Maoni yangu kwamba ni dawa inaonekana inasaidia watu, japo sijathibitisha hilo kwa sababu mimi sijawahi kutumia. Ila inaonekana wengi inawasaidia kwa sababu vile unavyosikia watu wanavyozungumzia kwenye maredio wapi, wanazungumzia kwamba inawasaidia. Kwa hiyo inaonekana ni dawa ambayo inasaidia binadamu.
Wewe labda kwa uzoefu wako hujawahi kusikia labda jirani wewe mwenyewe au ndugu yako ametumia dawa ya 4A9
Kwa mimi niliyomshuhudia mtu wangu wa karibu alikuwa ni babangu mkubwa. Ilikuwa kipindi nipo Malinyi nilivyoenda kutembelea, niliona ameenda kuchukua hiyo dozi. Japo sikuchukua mrejesho kwamba ilimsaidia vipi kwa sababu mimi nilitoka kule maeneo yale.
na mpaka hivi sasa bado yupo huko Malinyi au yupo hapa Ifakara?
Yupo huko Malinyi.
Sawa. Sasa baada ya T.R Msigwa kukamilisha tafiti zake, timu nzima ya 4A9 ipo inakusanya maoni. Je, kuna timu nyingine yoyote ambayo ulisha kuiona ikipita kukusanya maoni tofauti na timu ya T.R Msigwa?
Hapana. Hii ndio kwa mara ya kwanza sasa mimi nashuhudia kwamba mnakusanya maoni kupitia hiyo huduma ya 4A9.
Una kipi sasa cha kumwambia juu ya ziara hii ambayo tunapita tunakusanya maoni kwa Watanzania?
Hili ni jambo jema kwa sababu hata unapofanya huduma ili unatakiwa upate mrejesho kutoka kwa watu wahusika wenyewe watumiaji wa hizo huduma. Kwa hiyo kama anafanya hivi inakuwa ni jambo jema ili apate changamoto, matatizo au chochote kinachotokea kwenye kupitia hiyo huduma yake. Kwa hiyo kama anafanya hivi ni jambo zuri, jambo linalovutia zaidi.
Una kipi sasa cha kumwambia T.R Msigwa lakini na Watanzania kwa ujumla na wana Kilombero, wananchi wa bonde la Kilombero, una lipi sasa la kuwaambia au ushauri wako kwao?
Kikubwa zaidi anatakiwa atanue zaidi kuhusiana na ile huduma yake ya 4A9. Yaani nazungumzia kwamba kuwapa elimu watu zaidi kuwafikia, kwa sababu unajua unavyozungumza watu kwenye maredio wapi, sio kila wakati mtu anakaa kwenye vyombo vya habari. Namna kama hii mnavyopita mtaani kuja kuuliza 1 2 3 au chochote, sio kuuliza, tunatakiwa mje na elimu pia kuja kuzungumzia kwamba kutuelimisha kuhusu matumizi ya 4A9 na mambo mengine. Hata mimi nifahamu zaidi, nijue faida yake na matumizi yake inakuwaje.
Sawa, ni moja kati ya vijana ambao tumezungumza nao ambaye yupo hapa akiendelea na shughuli zake ndogo ndogo, hususan shughuli yake hii ya Kupiga rangi katika majumba tofauti tofauti, na akiendelea hapa na kazi yake. Kwa hiyo ametoa maoni yake, mchango wake kuhusiana na dawa ya 4A9. Kupitia hiki mimi niseme shukrani sana.
Shukrani sana, nashukuru sana. Na karibu tena kwa wakati mwingine.
Sawa, asante sana.